Good game, sema football au sio? Kipa mkubwa usijali wala nini. Fresh eh?
Fresh.
Bora pisha mbele huko pasha kwa kubali.
Kushakuwa kubaya kaka.
Au sio?
Hakushikiki.
Bwana, pole sana. Kwanza tuambie pengine lile tukio lilikuwaje, kwa sababu tunaona umeenda kudaka nje ya box. Ulikuwa unafikiria nini wakati unaenda kucheza ule mpira?
Bwana mpira mimi nilikuwa naona beki wangu kashapitwa tena. Na mimi nilikuwa sijaangalia kama nipo nje au niko ndani, kwa sababu naona nitafanyeje, itabidi niokoe. Sema ndo bahati mbaya nimeokoa, umenigonga kifuani.
Ulikuwa unataka
Mwamuzi kasema nimeudaka, basi.
Kwa namna ambavyo umeuangalia wewe au kuudaka ule mpira kama ambavyo wewe mwenyewe unasema,
Mimi sijaudaka, mpira umenigonga kifuani.
unadhani kadi nyekundu ambayo mmepewa unadhani imewakosti katika mpango wenu ambao mliupanga leo, kwa sababu unatoka tayari mlishafungwa goli moja?
Imetukosti kwa sababu tulikuja na game plan. Kwa hiyo mimi nilivyotoka game plan kidogo imeharibika, na ndio maana tuliweza kuruhusu goli mbili. Lakini baadaye kocha alirudi, mimi nishapungua, akarudisha structure ya timu, tukashaini japokuwa hatujapata magoli. Lakini tuliweza kumaintain na tulikuwa tuko pungufu.
Kuna namna kama matokeo ya leo kwa asilimia kubwa kwa nyinyi kupoteza alama tatu inaweza ikawa wewe unaonekana kuwa sababu kubwa ya JKT kupoteza mchezo wa leo. Ukiwa kama mchezaji mzoefu unacheza Premier League, kwako hii unaipokeaje na unaweza kuihandle kiasi gani?
Kwa mimi kwamba siwezi naipokea kwenye news zote mbili, kwa sababu ile ni football imetokea bahati mbaya, nimekosti timu, lakini mtu wa mpira ameona, anaona kama yeye, kunajua kila mtu na mawazo yake. Walimu wenyewe watakaa wataangalia kama una nini hivyo, lakini sijafanya kwa makusudi au kwa ajili ya kuwaumiza wenzangu, hapana. Imetokea bahati mbaya, nimepewa red card, nimepungua kwenye timu yangu, na tulikuja na mpango mkakati. Kwa kwenye mpango mkakati ukipungua, watu wengine wakiwa wapo timamu, ndo kama hivyo, mnaruhusu goli, mnapoteza mechi.
Kwa tukio la namna ile, unahisi kwamba Yanga wamependelewa kwa jinsi ambavyo unazungumza mpira unao?
Yani unajua siwezi kusema wamependelewa kwa sababu ndo uhalisia wa game ulivyotokea. Kwa hiyo nikisema nimependelewa ni kama kuna mtu amepanga matokeo. Kwa hiyo yani hiyo ndo game imetokea, wametuadhibu basi.
Unazungumziaje safu ya mbele ya Young Africans ya ushambuliaji kwa namna ambavyo mmecheza nayo leo?
Safu inaonekana nzuri kwa sababu inapata kile mwalimu alichoagiza. Kwa sababu anapata result, wanafunga, anaingia, anayetoka, kila mtu anakuwa na uchu wa kufunga hivyo. Kwa hiyo nikisema nimtaje mmoja mmoja nitakuwa na nini, kwa sababu wote wanacheza as a team, anayetoka anaingia, kila mtu anaenda kuperform. Sasa hii mwalimu amempa maagizo na kama position yake, na ndio maana kila mtu anafanya kile kinachotakiwa kufanya. Mwenye kufunga atafunga, mwenye kuassist ataassist.
Shukrani.
Shukrani ndugu zangu.